Ninachukua nafasi kuzungumzia tena juu ya maelekezo yanayotakiwa kufuatwa katika kuchukua tahadhari kwa ajili ya kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona. Naomba nichukue nafasi hii kurudia kutoa maelekezo hayo kwa ajili ya washiriki wetu wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania, na nafanya hivyo kwa sababu mbili kubwa. Moja, kuna viashiria kuwa maelekezo tuliyoyatoa kwenda makanisani kwa kupitia kwa conferences zetu na fields hayajafika sehemu zingine. Ninasema hivyo kwa sababu ya maswali ambayo yameendelea kuja kwetu kutokea kwa washiriki ama baadhi ya washiriki wetu. Lakini sababu ya pili ni kwa sababu kumekuwa na maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa kwetu viongozi wa Union juu ya clip iliyorekodiwa na uongozi wa Union ya Kusini ikizungumzia juu ya maelekezo ya jinsi ya kujihami ama kujihadhari na maambukizi ya virusi vya korona. Na maswali yenyewe yamekuwa ni kwamba je, clip hiyo inahusu tu washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Jimbo Kuu la Kusini ama Union ya Kusini, ama inahusu pia wa Jimbo Kuu la Kaskazini ama Union ya Kaskazini? Kwa sababu hizo mbili, ndio maana nikadhani ni vizuri nitoe tena ujumbe huu kwa upya ama kwa kurudia, ili watu waweze kusikia ikiwa wengine walikuwa bado hawajausikia. Katika kikao cha kamati ya utendaji kilichoketi tarehe 22 mwezi Machi, haya yafuatayo yamekaziwa pia. Moja, kwamba tusiwe na mikusanyiko siku za Jumatano kwa maana ya maombi ya Jumatano, lakini tusiwe na mikutano ya kufungua Sabato kwenye makanisa yetu na makundi yetu, lakini pia tusiwe na mikutano ya Sabato mchana baada ya ibada kuu, watu wasirudi makanisani ama kwenye makundi yao. Ni pamoja na kutokuendelea kwa majuma ya maombi. Hatusemi watu wasio na majuma ya maombi, lakini tunachosema wayafanyie kwenye familia zao ama kwenye makundi madogo madogo, small groups, lakini sio makanisani na kwenye makundi makubwa makubwa. Labda nizungumzie pia juu ya zile siku 100 za maombi kama zilivyoelekezwa na makao makuu yetu ya kanisa ama General Conference. Maombi hayo yanaweza yakafanyika, lakini kwa njia ya small groups ama makundi madogo madogo. Familia mbili tatu zinaweza zikakaa pamoja zikaendesha juma hilo, na labda tu changamoto ni masomo yale yaweze kuwa yametengenezwa nakala nyingi za kutosha, na watu wanaweza wakaendesha maombi hayo hata katika familia. Nchi zingine watu wamenyimwa kukutana kabisa, na sidhani kwamba wataacha kuwa na maombi hayo, ila watakachofanya watafanya kwa njia ya familia. Kwa hivyo yatafanyika, lakini kwa njia ya small groups au makundi madogo madogo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa washiriki wetu katika makanisa yetu yote na hasa Jimbo Kuu la Kaskazini wanaelekezwa wasiabudie kwa sasa ndani ya majengo ya kanisa, badala yake waabudie nje kwenye viwanja vya kanisa, na mahali hapo wakae kwa kutawanyika ili hewa iweze kuzunguka vizuri, ama niseme mahali ambako hewa inazunguka vizuri na inaweza ikawaepusha na kuambukizana kiurahisi. Jambo lingine la tatu ambalo tumelielekeza pia ni kusitisha kwa sasa huduma za meza ya Bwana ama Pasaka katika makanisa yetu yote na makundi yetu. Tunasema ya kuwa maelekezo ni kwamba kwa sasa Pasaka ama huduma ya meza ya Bwana isitishwe. Tumesikia sikia sehemu zingine wanasema wataendelea ili mradi waoshane, kila mtu ajioshe miguu mwenyewe, ili mradi tu wasigusane. Lakini sasa wakifanya hivyo sio Pasaka tena kama Yesu alivyoelekeza. Pasaka na maelekezo yetu ni ya Biblia, Biblia peke yake ni mtu amuoshe mwenzake miguu. Ndio maana Yesu aliwaosha wanafunzi miguu, Na ni tendo la unyenyekevu. Unapogeuza ukajiosha mwenyewe, ukajisevu mwenyewe mkate na divai, hiyo sio Pasaka tena, itabidi itafutiwe jina lingine. Kwa hivyo tunaomba kwa sasa Pasaka, meza ya Bwana zisitishwe. Jambo la nne ambalo pia tumetoa katika maelekezo tuliyotoa ni juu ya kuweka maji na sabuni ama sanitizers kwa ajili ya watu kuosha mikono vizuri wakitumia maji na sabuni ama kutumia sanitizers ili kutakasa mikono yao sehemu zetu za ibada, kwenye vituo vyetu vya afya, kwenye taasisi zetu kama mashule na vyuo na sehemu zingine zote ambako watu wanafika, basi waweze kuweka hali ya namna hiyo ili kuweza kujihami na maambukizi ya virusi vya korona. Jambo la tano ambalo ndilo la mwisho la muhimu sana, tunakazia kwamba wakati wa ibada kuu na kabla mhubiri hajasimama kuhubiri, watu wakumbushwe tena juu ya tahadhari za kuchukua ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Baada ya kukumbushwa hivyo na kabla mhubiri hajahubiri, pawepo na nafasi maalumu ya maombi. Watu wafanye maombi maalum kumlilia Mungu ili Mungu atuondolee baa hili. Hata hivi, jambo zuri ni hili. Mungu mwenyewe alishatoa wito kwetu kwa njia ya maandiko matakatifu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 akisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, nitasikia mbinguni nami nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Ni tamaa yetu kwamba Mungu aiponye dunia, ni tamaa yetu kwamba Mungu aiponye Tanzania nchi yetu, na yeye yuko tayari kufanya hivyo ikiwa tutamlilia. Mungu atubariki na atusaidie tunapofuata maelekezo haya, lakini kubwa kuliko yote tukiendelea kumlilia Mungu, maana kwa hakika kinga kubwa kuliko zingine zote ni kumtegemea Mungu. Mungu atubariki.